Ulinzi waimarishwa. Haya, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akihutubia mkutano wa hadhara katika mji wa Katoro mkoani Geita, hiyo ilikuwa ni jana. TRA yabaini mchezo mchafu ni wa wafanyabiashara kutaka kugoma nchi nzima. Zanzibar Leo linaandika wananchi waachiwe waamue. Huo ni umoja wa rufaa ya wananchi Urua. Waitaka ZEC vikosi kutopendelea upande wowote. Haya, Hamad awakoromea viongozi mizigo. ADC, kamati ya bunge ikataa ripoti ya mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF. Jambo Leo na sura yake mpya hiyo. Haya, Ukawa yajivuna kuitikisa CCM. Kuna habari picha, viongozi hao wanatambulika kabisa wa kitaifa hao. Haya, Majaliwa atumbua vigogo Chato. Sauti ya Watu Tanzania Daima linaandika waziri mkuu ingizwa mkenge TPA. Haya, Mansur anaswa na polisi, waliompokea Mwapachu watimuliwe, ni kauli ya CCM kwa mujibu wa gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Nipashe linaandika mikataba tata ya umeme yala matrilioni ya fedha ni ile inayomkera Magufuli. TANESCO asema baada ya agizo la rais hawataingia tena mikataba ya kukodi mitambo. Endelea ukurasa wa pili, gazeti hili limechanganua mambo ya Simbioni, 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 Songas ya Greco, IPTL na namna gani mpunga hapo ulivyo. Haya, wabunge wataendelea kukamatwa tu, hiyo ni kauli yake waziri. Waziri gani? Ukurasa wa pili ameandikwa huyo. Majira linaandika Saif atibiwa kwa mamilioni ya SMZ, gharama za malazi, posho za kila siku na matibabu hadharani. Haya, nyingine ni kwa ajili ya wasaidizi wake watano, madereva sita. Kuna habari picha hapa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akimpa pole Joyce Tobias na mwanae Jonathan Mbarak ambaye amelazwa katika hospitali ya wilaya Chato akimuuguza mwanae majeraha ya moto. Majaliwa alikuwa katika ziara ya kikazi mkoani Geita. Mtanzania linaandika sura nyingine ya Magufuli, aanza mkakati kunasa vijana, apiga simu kwa television. Ikulu wachambuzi wazungumzia hatua yake. Haya, mwanamke aliyeoa wanaume wawili afariki dunia. Daily News. Daily News linaandika NSSF yakaliwa kooni kuhusiana na hati miliki za ardhi. Ukiingia kwa ndani kidogo kwa faida ya msomaji wetu hapa, kwa nini? Katika paragrafu ya kwanza inasema NSSF, maofisa wa ngazi za juu wa NSSF wamepewa siku 2 kukabidhi kwa Waziri Jenista Mhagama ripoti kuhusu ardhi inayomilikiwa na taasisi hiyo, huku ikiwa bado haijapewa hati miliki. Haya, vyama vya siasa, habari nyingine inasema vyama vya siasa vyatolewa wito kuachana na tofauti zao, kueneza chuki na kujali maslahi maisha ya watu. Haya, mwanamke aliyeolewa na wanaume, imeandikwa aliyeoa wanaume wawili, huko mwanamke aliyeolewa na wanaume wawili afariki dunia, ni huko Katavi. Ni habari hiyo hiyo moja lakini. Business Times, gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za biashara na uchumi, linaandika kampuni la nishati la Swala, hili ni la Australia, hili laachia leseni ya uchorongaji wa mafuta na gesi huko Pangani mkoani Tanga. Kwa mujibu wa gazeti hili, mtendaji mkuu wa kampuni hiyo Pichani, Dr. Moses Rich Pichani amesema wamebaini baada ya kupitia upya leseni hiyo kuwa haina miundo ya maslahi kibiashara. Haya, habari nyingine pale juu, bodi ya tumbaku ya onya dhidi ya watu wanaojihusisha na vitendo vya rushwa ikiwemo ukiukaji wa sheria, kanuni na kanuni zake, hususan kwenye soko la bidhaa hiyo ya kibiashara, hivyo kuwanufaisha wachache. The Guardian. The Guardian linaandika ni kuhusiana na ushindani mkali wa wafanyabiashara na wazalishaji na ndoto ya kulifikia tabaka la kati la Watanzania. Pichani ukiangalia hapo ni masuala ya manunuzi hayo. Hali hiyo huwa tu inaonekana katika tabaka fulani hivi la maisha, tabaka lingine hilo kwao ni kama anasa tu. Haya, utamaduni huo ndo kama hivyo unavyoona. Kuna mwingine akiona kama nilivyosema ni anasa. Kuna mwingine akiona hapa anaonaga kwenye television tu, kwenye sinema, kwenye nini. Haya, yote maisha hayo, tabaka la kati hilo. The Guardian huku chini kabisa, Zanzibar yaimarisha ulinzi katika majengo ya serikali, yamo pia izimo pia taasisi nyeti. Twende kwenye kurasa za michezo, tuanza na The Guardian hilo hilo.
Inaandika kocha Azam Stewart Hall atabiri mechi ngumu dhidi ya Bidvest. Hii ni ya marudiano ya michuano ya Afrika. Mechi ya kwanza Azam walishinda mabao 3-0 huko Afrika Kusini. Haya, Baraza la Michezo la Taifa kwa kimombo NSC, lakini kwa Kiswahili BMT likuratibu semina ya michezo ni ya mwezi ujao, itafanyika hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ukiangalia hiki kibonzo mdami, leo tunaweka na kibonzo cha Kiingereza leo. Tunaangaliaga vibonzo kila siku vya Kiswahili, leo kimejitokeza kibonzo hiki. Ukikiangalia ubwana, kuna suggestion box, ni lile sanduku la maoni. Lakini sanduku la maoni mchezo uliofanyika hapo limetobolewa chini, afu chini kuna ndoo huko imekaa. Kwa hiyo wewe bwana ukiweka maoni yako yanatumbukia, yanakwenda chini. Kwa hiyo hapo ni sawa sawa na unajaza maji kwenye ndoo ambayo imetobolewa chini. Yatajaa leo hayo. Haya, leo kibonzo cha Kiinglishi tumeleta leo. Haya, Business Times kwenye michezo linaandika bodi ya riadha yatembeza bakuli ikiomba msaada kwa ajili ya maandalizi ya Olimpiki ya timu ya taifa ya mchezo huo. Rais wa FIFA atoa wito kwa jumuiya ya soka duniani kuongeza idadi ya wanawake katika ngazi ya maamuzi kwa manufaa ya soka ya baadaye. Wanawake bwana, ito anataka 50 kwa 50 ifikapo 2013. Chichi ya weja, chichi ya weja. Haya, mpaka muwezeshwe. Haya. Daily News. Daily News linaandika kuridhika hakuna nafasi kwa timu ya Yanga. Kocha mkuu Pluijm huyo wa Yanga ndo ametoa kauli hiyo. Twiga Stars yalenga kula kichwa Zimbabwe. Haya, Tanzania kufungua dimba na Zimbabwe katika michuano ya mchezo wa magongo ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 21 inayofanyika huko nchini Afrika Kusini. Ile habari ya kwanza ni michuano ya soka ya kufuzu kwa michuano ya Afrika. Mtanzania kitaeleweka ligi ya mabingwa Ulaya ni kauli ya kocha wa Yanga Pluijm. APR watua na mkwara wabeza kipigo wadai Yanga walibahatisha. Haya, kibonzo kingine hapa mdami cha Kiswahili sasa. Kila siku dada na kaka anaanza dada, kila siku tunakutana ba. Kwani unaishi wapi? Jamaa anamuuliza, hujui naishi wapi? Jamaa dada anajibu, kweli baby, kweli sijui baby. Jamaa anajibu, mimi niko Facebook. Haya, twende kazi. Vijana mahusiano hayo. Haya, Majira. APR njoni ni kauli yake Pluijm. Juma Abdul Mateo Makapu kuikosa mechi ya kesho. Haya, Nipashe linaandika APR ya tuadaa kuikabili Yanga. Wadai wamekuja nchini kwa dhamira moja tu ya kubadilisha matokeo ya mchezo wa kwanza. Tanzania Daima, APR watua na jeuri, watamba kupindua matokeo, wadai wanamuhofia Niyonzima tu. Pluijm amilia Juma Abdul. Haya. Jambo Leo, kocha ampa tano Samatta, lakini habari kubwa kwenye gazeti hili, kocha Mkwasa amomba Cannavaro arejee Stars. Zanzibar Leo, Pluijm aipigia hesabu mpya APR. Kin amnanga Venga Arsenal. Haya, Simba ya ikomalia TFF yataka Yanga Azam kucheza viporo vyao. Uhuru, nyota wanne Yanga kuikosa APR. Habari nyingine nasema Nape kuzindua Misi Tanzania. Sport Raia Tanzania kwenye sport linaandika tuna safari ndefu kuwatoa APR, ni kauli ya kocha mkuu wa Yanga Pluijm. Bingwa linaandika.